Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza inatarajia kununua mitambo ya vifaa vya ujenzi wa barabara vitakavyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 ili kurahisisha utendaji kazi katika kuzihudumia barabara zote zilizopo katika halmashauri hiyo. Hayo yamesemwa na naibu meya wa halmashauri ya Manispaa ya Ilemela Manusura Sadick wakati akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kwa kikao cha baraza la madiwani kilichofanyika Agosti 11 mwaka huu.
Tumeamua kwenda kununua compact nzima ambavyo ni vifaa vya ujenzi vyote, kwa maana ikiwemo grader, excavator, roller, tipa kwa maana malori yale makubwa, na loader kwa maana ile gari la kubebea mitambo, mitambo yote ambayo inahusiana na ujenzi wa barabara tunakwenda kuinunua mpaka ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu. Tumedhamiria tu tumekwisha inunua mitambo hii, kwa maana mashine hizi zinakwenda kuondoa tatizo la barabara kwa halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kwa sasa tutakuwa tunajenga barabara zetu sisi wenyewe, kwa sababu tutakuwa tuna grader, tuna excavator, tuna roller, tuna compact machine ile, mitambo yote tunainunua. Kwa hiyo ile kero ya barabara tunakwenda kuimaliza. Tumekwisha omba kibali kutoka wizarani na tunasubiri tuweze kupata kibali, lakini tumekwisha weka kwenye bajeti. Vifaa vina gharimu zaidi ya bilioni 4 kwa vifaa vyote, na tayari tumekwisha anza yani tukishapata tu kibali, ina maana tunatangaza nani, tunatangaza tenda, then atakayepatikana kule kupitia mfumo ule wa nini GIPS wanaita, atakayepatikana kule atatuletea. Na hatutaki kuchelewa kwa sababu tunataka tufanye kazi ambayo ni ya kuondoa kero ya barabara katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela, kata zote 19. Tutakuwa tunafanya kila kata, tutakuwa tunaipa siku tano, siku tano mpaka wiki moja, ili kuhakikisha barabara korofi zote zinaondoka.
Aidha, katika hatua nyingine, Manusura amewashukuru madiwani wote wa baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa kumchagua tena kwa kipindi cha mwaka wa tatu mfululizo kuwa naibu meya, huku akisema kuwa ataendelea kutoa ushirikiano pamoja na kusimamia rasilimali zote za halmashauri hiyo.
Niwashukuru madiwani wote wa baraza la madiwani la halmashauri ya manispaa ya Ilemela kwa kuendelea kuniamini, kwa kunipa kura nyingi za ndio. Ushindi wa asilimia 98 sio mdogo. Lakini nitoe rai na niseme kwamba nitaendelea kushirikiana na madiwani wote bila kujali, bila kubagua. Lakini la mwisho, nitaendelea kusimamia rasilimali fedha, rasilimali muda na rasilimali watu. Nitaendelea kumshauri mstahiki meya kwa hekima na busara ili kuipeleka halmashauri ya manispaa ya Ilemela mbele. Narudia tena, rasilimali fedha ndio rasilimali pekee ambazo inaweza zikatuletea maendeleo katika kata zetu 19 na mitaa 171 ya halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Kwa muktadha huo, nitaendelea kusimamia rasilimali fedha zinazotoka serikali kuu ili zielekezwe kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais anataka. Lakini pia fedha ambazo zitapatikana kwa mapato ya ndani nitaendelea kusimamia ili ziweze kufika katika kata zote 19 za halmashauri ya manispaa ya Ilemela.
Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.